Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ndugu wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa channel yetu ya Bongo Feeds, tutakuletea makala fupi kuhusiana na kitu gani kiliweza kumtokea Diamond Platnumz alipokuwa kwa P Diddy ama Sean Diddy Combs. Ni kwamba watu, kila mtu anafikiri atakuwa anafahamu kulingana na skendo kubwa inayomkumba P Diddy pale nchini Marekani. Skendo hii inahusiana na jumba lake kubwa la kifahari ambalo ndani ya jumba hilo ndo kumekuwa kikitokea matukio mengi mbalimbali ya masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, ngono, mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea yasiyoeleweka wala kuelezeka ndani ya jumba hilo la Sean Diddy Combs. Mojawapo ya matukio makubwa ambayo yanayotumiwa Diddy Combs ama P Diddy ni kuweza kufanya matukio ya ngono ya udhalilishaji kwa wanawake, kufanya mambo ya video za ngono na uuzaji wa madawa aina mbalimbali ya masuala ya kingono na vitu vingine mbalimbali kama hivyo. P Diddy kwa sasa ameshikiliwa chini ya uangalizi wa jeshi la polisi huku uchunguzi ukiendelea kufanyika zaidi kuhusiana na matukio mbalimbali aliyokuwa akiyafanya ndani ya jumba hilo. Sasa swali linakuja, tunakuja kwenye historia kubwa ya Usher Raymond ambaye aliweza kulelewa pamoja na P Diddy. Kuna habari nyingi sana zinamzungumzia Usher Raymond wakati akiwa na umri wa miaka 15 wakati alipochaguliwa na kampuni yake ya music iliyomsaini na kuamua kumpeleka kwa P Diddy kuweza kukaa na kujifunza mambo mengi kutoka kwa P Diddy. Issue inakuja ni hapa. Usher Raymond mwenyewe alishai kufunguka mara mbili wakati akihojiwa na uandishi wa habari wa pale nchini Marekani. Ni kitu gani kinatokea ndani ya jumba la P Diddy? Mara kadhaa Usher Raymond alikaririwa akisema mambo yanayotokea ndani ya jumba la P Diddy ni mambo makubwa ambayo hayawezi kuelezeka. Hata yeye mwenyewe yalimfanya kushikwa na mshangao ni kitu gani huwa kinatokea pale, kwa sababu alisema ndani ya jumba la P Diddy imekuwa ni kama jumba kubwa la starehe ambapo shughuli zote za masuala ya kingono zinafanyikia ndani ya jumba hilo la P Diddy. Anasema alishuhudia akiona starehe za kila namna, masuala ya ngono na wanaume kwa wanawake wakishiriki masuala ya ngono muda wowote na wakati wowote ndani ya jumba hilo la P Diddy. Anasema hata yeye ilimpelekea kuna wakati aliweza kuhusishwa na masuala ya ngono, hali iliyomsababisha kupata ugonjwa wa zinaa na kuweza kwenda kutibiwa hospitalini. Ila mbali na hivyo, shughuli inakuja kwa mlinzi aliyekuwa nyumbani kwa P Diddy anayefahamika kwa jina la Jin. Aliweza kufunguka na kusema kwamba Usher Raymond hajazungumza mengi kuhusiana na P Diddy kwa sababu kuna mambo ambayo Usher Raymond alifanyiwa na P Diddy, lakini ameamua kuyaweka siri ama hakutaka kuyaongea. Akawa amefunguka na kusema kwamba kuna mambo mfano kama Usher Raymond alivyopewa ugonjwa wa ngono. Kilichotokea ni kwamba ni Usher Raymond alikuwa akifanyiwa unyanyasaji wa kijinsia pamoja na huyo P Diddy. Yani P Diddy alikuwa akimfanyia unyanyasaji wa kingono wa kijinsia Usher Raymond. Ikumbuke kwamba kuna wakati fulani P Diddy aliweza kualika watu katika jumba lake hilo, akiwemo mastaa fulani fulani hivi kwa ajili ya kufanya sherehe na party kubwa sana ndani ya jengo lake hilo la kifahari, ambapo alipokuwa amewalika wanakuambia MC wa shughuli hiyo alikuwa ni Kevin Hart. Sasa wakati Kevin Hart anaendelea na masuala na shamra shamra za UMC, kilichotokea ni kwamba P Diddy alijikuta akiropoka yeye mwenyewe kwamba alijikuta siku moja ameamkia kitanda kimoja pamoja na Usher Raymond. Sasa kwa mujibu wa mlinzi wa P Diddy ambao anafahamika kwa jina la Jin, amefunguka na kusema kwamba kuna mambo ya kijinsia alikuwa akifanyiwa unyanyasaji Usher Raymond, ikiwemo mpaka kuletewa ama kupatiwa ugonjwa wa ngono kutoka kwa P Diddy. Sasa kuna vitu viwili ambapo hapo vimejiweka ambavyo bado havina ushahidi rasmi kwamba P Diddy ni yeye ndiye aliyekuwa akimlawiti Usher Raymond wakati akiwa na umri wa miaka 15 ama Ngono zake za wanawake mbalimbali na wanaume waliokuwa akiwaweka ndani ya jumba lake hilo la kifahari ndio waliweza kumpatia huo ugonjwa wa ngono. Lakini kulingana na kauli yake ya kwa wakati akifanya shughuli zake hizo, wakati akiwa na pamoja na huyo MC, kilichotokea ni kwamba alijikuta ameropoka kwamba aliamkia kitanda kimoja pamoja na Usher Raymond. Umeona? Sasa hii inaleta ukakasi na kuamini kwamba inawezekana P Diddy aliweza kumlawiti Usher Raymond mpaka kumpelekea kumwambukiza ugonjwa wa ngono. Umeona? Sasa tunajiuliza maswali, ni kitu gani kilimtokea Diamond Platnumz wakati ameelekea kwa P Diddy? Kwa sababu kuna mambo mengi na yenyewe yamejificha nyuma ya pazia kwa safari ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz mwenyewe mara kadhaa amekaririwa akisema yes, walikuwa ndani ya jumba la P Diddy, yeye akiwa na managers wake, na walipofika walizungumza mengi, ila anachokuja kusema anasema kuna mengine ni asiri, sikuweza kuyazungumza, na ni kwamba hata video hazikuruhusiwa kuweza kuchukuliwa ndani ya jumba la P Diddy, na kuna mambo mengi yalifanyika, lakini mengine ni asiri. Hayo ya asiri yanayozungumzia Diamond Platnumz ni yapi? Ni kitu gani kilitokea wakati Diamond Platnumz yuko ndani ya jumba la P Diddy? Alifanya nini? Alifanywa nini? Hiyo haijulikani mpaka this time, na labda mpaka Diamond Platnumz mwenyewe atakapokuja kufunguka na kuweka wazi. Na je, ataweza kuweka wazi kama ilivyokuwa kwa Usher Raymond ambaye mpaka leo hii ameshindwa kuweka wazi mambo mengi yaliyomkuta ndani ya jumba la P Diddy? Kuna wakati aliulizwa na waandishi wa habari, mfano Usher Raymond, watoto wako unaweza kuwachukua na ukapeleka ndani ya jumba la P Diddy? Akakana na kukatakata kata, akasema never, siwezi hata siku moja kuwachukua watoto wangu kuwapeleka katika jumba ama mjengo huo wa P Diddy. Hii ikimaanisha kuna hatari kubwa na mambo maovu yanayofanyika katika jumba hilo la kifahari, jumba la P Diddy. Swali ni kwa ndugu yetu na Diamond Platnumz, ni kitu gani kiliweza kumtokea ndani ya jumba hilo la P Diddy ambalo inasemekana umo ni mambo ya anasa na ngono, wanaume kwa wanaume, wanaume kwa wanawake, wanawake kwa wanawake, yakiongozwa na msimamizi mkuu ambaye ni Sean Diddy Combs ambaye ni P Diddy mwenyewe. Yes, wacha tuone kitu gani kitaamuliwa kuhusiana na P Diddy, na siri nyingi nafikiri zinaweza kufichuka zaidi, kwa sababu kumbukwe, wakati maafisa wa usalama wameenda kufanya upekuzi walikuta chupa nyingi sana za vilainishi kwa P Diddy.